Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nilipenda niweze kutoa miongoni mwa faida za kuwa na pete na hasara za kutokuwa na pete. Napenda kukalili maneno haya kuhusiana na masala ya kipete kwa sababu ni masala yenye fawaida katika maisha ya mwanadamu. Tuanze na hasara. Hasara mojawapo ama hasara ambazo wanazipata yule ambaye sikuwa na pete. Kuna watu ambao haswa lazima wao wawe na pete na kuna wengine kama pendekezo. Mfano watu ruhania, watu wa kikarama, watu wa kirohani, hawa kwao ni lazima kuwa na pete. Yaani ni lazima, swala ambalo ni kama faradhi tuseme, ni lazima kuwa na pete. Na kama asipokuwa nayo pete, madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi kumpita yule ambaye si kirohania wala si mtu wa kikarama. Mfano, hasara ya kwanza kutokuwa na pete ni kuwa na falme yako kucheza cheza, yani falme yako inakuwa inacheza cheza. Mfano, yani falme yako inakuwa inacheza cheza, yani wewe mwenyewe unakuwa ni sawa sawa na umekuwa kiongozi mkuu, lakini ikawa wewe mfano huna cheti, lakini kweli wewe ni kiongozi lakini huna cheti. Ama kweli wewe alhamdulillah umefanikiwa kuvuka katika kidato fulani, lakini kumbe umevuka kwa njia ya magendo. Unafahamika ni mwanafunzi lakini huna vyeti. Wewe kabisa utakuwa unakaa unasoma kwa shida, ama utakuwa unaongoza kwa shida, kwa sababu muda wote lolote linaweza likatokea. Utakapokuwa hauna pete, laweza likatokea jambo lolote muda wote, saa zozote, wakati wowote. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na pete, kwa sababu pete inasimamisha falme ya mtu kisawasawa. Hasara nyingine kutokuwa na pete ni kuahidiwa majambo alafu na yasitimizike. Mfano, ama wewe usiyaone. Mtu anataka kuambia mimi wewe una ufalme mkubwa sana, wewe una ufalme mkubwa, lakini wewe hata uone ufalme. Hey, wewe juu unaishi, wewe una kipaji hichi, lakini wewe kipaji ukioni. Madhara yake ni kutokuwa na pete, haujatulia. Yani pete yako, yani falme ya mtu ukiwa anacheza cheza inabidi itulizwe kwa kuwa na pete, pete ambayo ataitengeneza kwa mtabibu maalum ama mtu mwenye kufahamu elimu hiyo ya kipete. Lakini vile vile hasara nyingine ya mtu kutokuwa na pete, wallahi pete imebeba tasnia. Pete si ya kuokota huko, umenunua huko Manzese au huko kwa Sonala, chongesha alafu mtafute mtabibu akutengenezee. Wallahi pete saa nyingine watu wanasema hata ni protector, kumprotect mtu na mambo fulani. Mwili wa binadamu huo unahitaji madini fulani, yani vizuri kuvaa pete ya silver ama dhahabu kwa mwanamke. Kwa mwanaume pete ya fedha ama ya silver inapendeza sana. Yani kuna madini fulani huwa yanahitajika katika mwili wa binadamu, hasa katika watu wa kirohania. Kuna madini fulani yanakuwa yanahitajika. Ndio maana inabidi usikose bati katika mwili wako, yani usikose madini hayo katika mwili wako, hasa watu wa kirohania. Kuna hali fulani ya kujihisi kama unazidiwa, yani kuna hali fulani unakuwa unajihisi kama sababu unakuwa unafahamu masuala mengi. Kwa hiyo ukiwa na pete hatalisi ya kuwa ni hafifu. Lakini vile vile kuna watu wanakosea, unakuta anavaa mapete mengi, pete ya nini? Wallah, waweza vaa pete moja na ikawa imebeba falme zote, ruhania, biashara, mapenzi, ndoa na kadhalika. Ili kikubwa kumpata mwalimu mwenye kufahamu, mwalimu mwenye kutengeneza. Na wala hatukubidi tuzungumzie masuala ya pete, kwa sababu masuala ni yapo. Sema tunazungumza kama ziada tu, lakini wala hakuna haja ya kuzungumza mambo ambayo yapo yanafahamika. Yaani haya ni yapo yanafahamika. Ndio maana watu hata masheikh wanazivaa hizi pete, wanazitengeneza, wanazitafuta. Ni mambo ambayo yapo, yani hata tukupasa yoyote ambaye anajielewa. Na ni vigumu kufikia yale malengo yako mtu wa kirohania ukiwa hauvai hivi vitu, ni vigumu. Hasa wewe mtu mwenye hauadui mwingi ni vigumu. Na si pete za kishirikina, pete ambazo zimetengenezwa kwa kudhibiti, pete zimetengenezwa vizuri, zikafanyiwa kisomo, zikafushwa mafusho mazuri ambao wanawachuoni wetu yanasemekana ukifusha mafusho yake yatokea hichi, ukisema hichi yatokea hichi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia masuala mazima ya kipete, sababu pete ni kitu muhimu cha kuweza kukizingatia mara moja.